Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako e Bwana. Sura ya 13 aya ya 36 hadi ya 39. Kisha Yesu aliwaaga wale watu akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia, tufafanulie ule mfano wa magugu shambani. Yesu akawaambia, mpanzi wa zile mbegu ni mwana wa mtu, lile shamba ni ulimwengu, zile mbegu ni watu wa ufalme, lakini yale magugu ni watu wa yule mwovu. Adui aliyeyapanda yale magugu ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia na wavunaji ni malaika. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Wapendwa ndugu zangu, hili ni sehemu tu ya somo la Jumapili ya 17 ya mwaka A, mwaka wa Kanisa. Katika somo hilo tunamsikia Bwana Yesu anatoa mifano mbalimbali ili kufafanua ufalme wa Mwenyezi Mungu, na anaufanisha ufalme wa Mwenyezi Mungu na mpanzi aliyepanda mbegu nzuri katika shamba lake, lakini mwovu akaja akapanda mbegu mbaya, yaani anayoiita magugu. Na watumishi wake walipoona mbegu inaota ikiwa imezongwa na mbegu mbaya, yaani yale magugu, walishangaa sana. Na walipomuuliza bwana wake, bwana wao akawaambia ni adui ndiye aliyefanya hivi. Basi watumishi walikusudia kuyang'oa yale magugu, lakini Bwana akawakataza akisema, yaache yamee na yakue yote kwa pamoja. Basi wapendwa ndugu zangu, katika sehemu hii ya tafakari ya kwanza tunayo mambo kadhaa ya kuangalia. Wanafunzi tunasikia wanataka ufafanuzi wa ule mfano aliyoutoa Bwana Yesu. Na Yesu anaanza kwa kuambia mpanzi ni mwana wa Adamu, na mwana wa Adamu ni Yesu Kristo mwenyewe. Kwa maneno mengine tunaweza tukasema anayepanda mbegu ni Mungu. Na anasema konde ni ulimwengu au shamba ni ulimwengu. Kwa hiyo Mungu anapanda mbegu yake ulimwenguni, na kwamba mbegu njema ni wana wa ufalme, kumbe ni wanadamu wana wa ufalme, yaani wacha Mungu. Na magugu, yaani mbegu mbaya, ni wale wana wa yule mwovu, yaani ni wafuasi wa shetani, ni wale waasi, wafuasi wa Ibilisi. Adui ni Ibilisi au shetani au yule mwovu. Na mavuno anasema ni mwisho wa dunia, lakini wavunaji ni malaika. Basi sasa ndugu zangu, mpanzi alipanda mbegu njema kweli? Ndilo swali ambalo tunajiuliza. Ni kweli Mungu alipanda mbegu njema ulimwenguni? Yesu Kristo anakiri hilo kwamba yeye alipanda mbegu iliyo njema ulimwenguni, lakini adui akapanda magugu, yaani mbegu mbaya. Tupate uhakika kutoka katika maandiko matakatifu. Tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 31, tunakutana na maneno yanayosema, na tazama, Mungu akaona kila kitu alichokiumba ni chema sana. Kumbe baada ya kazi ya uumbaji, Mungu aliona kila kitu alichokiumba ni chema sana. Kwa hiyo Mungu aliumba na kuweka ulimwenguni kila kitu kikiwa chema sana. Kila mbegu aliyoipanda ulimwenguni, kila kitu alichokiweka ulimwenguni Mwenyezi Mungu kilikuwa ni chema sana. Lakini tunaposoma katika kitabu hicho hicho cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 27 tunaambiwa, basi Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, naam, kwa mfano wa Mungu alimuumba, Aliwaumba mwanamume na mwanamke. Kumbe Mungu ameumba mwanamke na mwanamume, yaani binadamu, kwa sura na mfano wake. Lakini mwanadamu ni kilele cha uumbaji wa Mungu inayodhihirisha uzuri, nguvu, utakatifu na wema wa viumbe vyote vya Mungu. Kumbe kila kitu alichokiumba Mwenyezi Mungu amekiumba kwa sura na mfano wake, na sura na mfano wa Mungu katika viumbe hivi inaonekana waziwazi katika uumbaji wa mwanadamu ambaye anatajwa moja kwa moja kwamba ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Lakini Mungu ni mwema sana. Kumbe kwa sababu hiyo kila kitu alichokiumba Mwenyezi Mungu duniani ni chema sana. Alipanda mbegu iliyo njema sana duniani. Sasa ikiwa ni hivyo, uovu, uongo, ubaya, mbegu mbaya, yaani magugu, imetoka wapi? Yesu anatuambia kwamba adui, yaani yule mwovu, Shetani, Ibilisi ndiye aliyeipanda. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 3 tunasoma maneno yafuatayo. Mungu alisema, msile matunda ya mti wa katikati bustanini, msije mkafa. Msile, msije mkafa. Mungu alizuia ubaya kuingia ulimwenguni kwa kuwakataza wasile tunda la mti wa katikati. Kwa maneno hayo basi, Mungu alipanda nini ndani mwao? Mungu alipanda utii. Alitaka wamtii yeye, waisikilize sauti yake aliyowaambia msile. Kwa hiyo kwa utii, mbegu njema ya utii aliyoipanda ndani mwao, wangeishi milele. Kwa utii wangefurahia maisha. Kwa utii wangeishi bustanini miaka yote. Mungu alipanda nini tena ndani mwao? Mungu alipanda mbegu ya imani. Alitaka wamwamini yeye, kile anachowaambia wakiamini na kukishika. Kwa hiyo Mungu alipanda mbegu ya imani, na hii ni mbegu njema. Lakini Mungu alipanda nini tena kwao? Mungu alipanda mbegu ya ukweli. Aliwaambia ukweli kwamba msile, maana mkila mtakufa. Ukweli ni mbegu njema. Hizi ndizo mbegu njema ambazo Mungu alizipanda kwa mwanadamu. Sasa haya mambo mengine maovu yametoka wapi? Yesu anatuambia adui ndiye aliyefanya hivyo. Tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo hicho hicho sura ya 3 aya ya 4 tunaambiwa Shetani alikuja kwa mfano wa nyoka akawaambia, hamtakufa. Mungu anajua kwamba mkila mtakuwa kama yeye, mkijua mema na mabaya. Kwa hiyo Shetani yule mwovu Ibilisi akapanda mbegu mbaya, hamtakufa. Mbegu gani mbaya? Kwanza amepanda mbegu ya mashaka, wawe na mashaka na neno la Mungu, wasiliamini tena, wasimwamini tena Mungu. Mbegu mbaya, magugu yameanza kuingia. Alafu akapanda kiburi, akapanda kiburi, mwanadamu akawa na kiburi dhidi ya Mungu, maana alivyowaambia kwamba mtakuwa sawa naye, wakaona kumbe na sisi tunaweza tukawa kama Mungu, na sisi tukamdindia Mungu, na sisi tukawa juu yake, na hivi akaleta kiburi. Badala ya utii ukaja kiburi. Lakini alipanda nini shetani? Alipanda mbegu mbaya ya uongo. Mungu aliwaambia msile, kwa sababu mkila mtakufa. Yeye shetani akasema kuleni, hamtakufa. Lakini walipokula wakafa. Kumbe shetani alipanda magugu ambayo ni uongo, na toka hapo uongo umeingia ulimwenguni. Tunaposoma katika waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 4 aya ya 8 tunaambiwa Mungu ni upendo, lakini Mungu mtu kwa sura na mfano wake. Kwa kumuumba mtu kwa sura na mfano wake, huyu alipendo, maana yake amemimina mbegu ndani ya Shetani mwovu ameharibu jambo hili. Panda Mwenyezi Mungu amemfitinisha Mungu na mwanadamu, amepanda chuki. Ndiyo maana Mwanadamu akisha kutenda dhambi anamwogopa hata Mungu, kwa sababu shetani amepanda chuki. Shetani anawaambia watu, anamwambia mwanadamu kwamba Mungu amewafumba macho, kutaka kuambia ya kwamba Mungu anawafanya muwe mbumbumbu msielewe. Anapanda chuki kati ya mwanadamu na Mungu wake, lakini pia anapanda chuki kati ya mwanadamu na mwanadamu mwingine. Adamu hampendi tena Eva ambaye ni mke wake kama alivyompenda alipopewa na Mwenyezi Mungu. Sikia anavyomwambia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anamwambia, umekula wewe tunda la ule mti? Anasema, yule mwanamke uliyenipa, sio mke wangu tena, yule mwanamke uliyenipa ndiye aliyenipa tunda nikala. Maana yake anamwambia Mungu, wewe ndiye uliyesababisha matatizo yote haya. Lakini anasahau Adamu kwamba alishangilia kwa furaha na nguvu zote alipoletewa huyo mwanamke. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 12, Adamu anasema, naam, huyu ni mfupa katika mifupa yangu na ni nyama katika nyama yangu. Huyu ataitwa mwanamke kwa sababu ametwaliwa katika mwanamume. Amesahau kwamba hata jina hilo la mwanamke yeye ndiye aliyempa, kwa sababu tayari mbegu ya chuki imekwisha kupandikizwa. Kwa hiyo shetani amepanda magugu, na tangu mbegu ya chuki ilipoingia ikaenea. Ndiyo maana hata Kaini alimuua Abeli, kadri tunavyosoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 aya ya 8. Shetani alipanda mbegu ya usaliti. Hawa walimsaliti muumba wao aliyewapenda, akawaumba, akawatengenezea bustani nzuri, akasema mtakuwa wangu na mimi nitakuwa Mungu wenu. Walimsaliti, wakamkimbilia shetani, wakamwacha yeye. Na leo usaliti umeenea ulimwenguni kote, ni mbegu iliyopandwa na yule mwovu shetani. Tazama hata wafuasi wa Yesu, Yuda alimsaliti Bwana wake kwa sababu ya mbegu ya magugu iliyopandwa na yule mwovu shetani. Kaini alimsaliti kaka yake Abeli na kumuua, na mambo mengine ya namna hiyo. Wapendwa ndugu zangu, ni kweli Mungu alipanda mbegu njema ulimwenguni humu, lakini yule mwovu shetani akapanda mbegu mbaya. Katika sehemu ya kwanza tuishie hapa. Tutakapokuja sehemu ya pili, tutaona kwa nini sasa Bwana ameruhusu magugu na mbegu vikue pamoja. Msifu Yesu Kristo.